Moja kati ya taarifa pia ambayo imeripotiwa saa chache kutoka huko mkoani Kursk nchini Urusi ni ya kwamba tayari pia Korea Kaskazini imeripotiwa kuwasilisha majeshi mapya huko mkoani Kursk nchini Urusi. Taarifa saa chache ambazo zimekwisha kupita kutoka huko nchini Urusi, hasa Kursk, imeripotiwa ya kwamba Korea Kaskazini imetuma wanajeshi wengine wa ziada nchini Urusi. Afisa wa shirika la kitaifa la ujasusi la Korea Kusini maarufu kama NIS amesema saa chache siku ya leo ya Februari 27, 2025. Na baada ya taarifa hii pia utasikia kauli ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuhusu kile ambacho pia amekizungumza juu ya jeshi lake kwa ujumla, na kusihi tu ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Utasikia pia kile ambacho amekizungumza rais wa Urusi kuhusu operesheni zake za kijeshi dhidi ya vikosi vya Ukraine katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine. Pia nakukumbusha kwamba operesheni za kijeshi au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kati ya Urusi na Ukraine pia unaweza ukapata kupitia group letu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya kivita ya moja kwa moja nimekuwa nikiyaweka. Hivyo basi ukiwiwa pia unaweza ukashuhudia operation hizo au matukio hayo moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa ikifahamika kama Mixx by Yas kwa sasa, ambayo ni 0679619650, yani 0679 61 9650. Unaweza ukalipia kiasi cha shilingi 2500 sasa kupata taarifa hizi na matukio haya ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita. Na mara baada tu ya malipo, basi nitumie neno niunge moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp. Nikianza na taarifa kutoka mkoani Kursk ambako imeripotiwa siku ya leo ya kuwa Korea Kaskazini pia tayari imewasilisha wanajeshi wa ziada huko nchini Urusi. Afisa wa shirika la kitaifa la ujasusi la Korea Kusini maarufu kama NIS ameweza kuripoti hivyo. Afisa kutoka wakala wa kijasusi wa Seoul, yani Korea Kusini, ameliambia shirika la habari la AFP ya kwamba baadhi ya uwekaji wa askari zaidi imeonekana huko Kursk na ulifanyika katika jimbo la Kursk la Urusi. Aliongeza kuwa wanajeshi wengine wamewasilishwa au wametumwa upya katika eneo hilo, lakini bado hakuna taarifa iliyopatikana mara moja kuhusu ni wanajeshi wangapi wapya wamewasilishwa au wamekuwa wakitumwa nchini Urusi. Huku pia afisa huyo aliongeza kuwa kiwango kamili bado kinatathminiwa. Hivyo bado madai hayo pia hayajaweza kuthibitishwa rasmi na mara moja juu ya madai hayo yaliyotolewa na shirika la kitaifa la ujasusi kutoka Korea Kusini. Na inakadiriwa pia kuwa hadi wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini waliweza kutumwa Kursk hapo awali ili kusaidia vikosi vya Urusi kukabiliana na uvamizi wa Ukraini ulioanza tangu mwezi Agasti mwaka uliokwisha kupita. Gazeti la New York Times lilisema siku ya Januari 30 ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wameondolewa mbele au mstari wa mbele, ambako msemaji wa kikosi maalum cha operation alithibitisha kwamba vikosi maalum vya Ukraini havijakabiliana kabisa na askari wowote kutoka Pyongyang kwa muda wa wiki 3. Mkuu wa upelelezi wa kijeshi wa Ukraine pia anayefahamika kama Kyrylo Budanov, yeye alikana ripoti hizo ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini hawajaonekana kabisa kwenye mstari wa mbele wa kivita kwa wiki kadhaa. Hata hivyo, Budanov alibainisha kuwa idadi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini imepungua na Ukraine inajaribu kubaini ni kwa nini. Rais wa Ukraine pia Volodymyr Zelensky alisema mnamo Februari 14 ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigania Urusi dhidi ya Ukraine wamepata majeruhi ya takribani 4,000 ikiwa ni theluthi mbili kati yao wameuawa. Madai ya Zelensky pia ya idadi ya waliouawa ni kubwa zaidi kuliko makadirio ya Januari 13 mwaka huu kutoka NIS ambayo ilisema ya kuwa wanajeshi 300 wa Korea Kaskazini wameuawa na wengine 2700 wamejeruhiwa katika eneo hilo. Hasara kubwa za jeshi la Korea Kaskazini pia inaweza kuhusishwa na ukosefu wake wa uzoefu wa mapigano na mbinu ya mashambulizi ya mawimbi ya binadamu kwa kutumia vifaa vichache. Budanov alisema hivyo katika mahojiano yaliyochapishwa Februari 4 mwaka huu. Huku pia kukiwa na mashambulizi makali, Ukraine imeendelea kupoteza eneo lililopatikana kwa mshangao wa uvamizi wa KURSK, ambako mpaka sasa Urusi pia imedai imepata udhibiti wa takribani asilimia 64 ya eneo lililotekwa la Ukraine. Pia taarifa nyingine kutoka kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema akiwapongeza wafanyakazi na maveterani wa kikosi maalum cha operation kwenye likizo yao ya kikazi, ambako Putin amesema ya kuwa vikosi maalum vya operation vya Urusi vinatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya operation maalum ya kijeshi, vikifanya kazi kwa ujasiri na kwa uamuzi katika maeneo yote, ambako Putin alisema leo uzoefu wako wa mapigano, mafunzo na uwezo wako wa kiufundi una jukumu muhimu katika operation maalum ya kijeshi kwenye mstari wa mapigano na nyuma ya mstari wa adui, katika mstari wa mbele na maeneo ya mpaka. Unatenda kwa ujasiri na azima kuthibitisha mara kwa mara ya kwamba hakuna mission isiyowezekana kwako, rais alisema katika hotuba yake ya video kwenye hafla ya siku ya kikosi maalum cha operation. Putin alibaini ya kuwa tangu siku za kwanza safu za kikosi maalum cha operation zilikuwa na wapiganaji waliofunzwa vyema na wenye uzoefu, na ilikuwa ni askari hao na maafisa ambao mwaka 2014 haraka walikuja kusaidia watu wa Crimea pamoja na huko Sevastopol. Wewe na wenzi wako mnaendeleza mila nzuri ya mashujaa wa vita kuu ya Patriotic, mkiendeleza urithi wa hadithi wa vikosi vyetu maalum, ambako pia kikosi maalum cha uendeshaji maarufu kama SOF cha kikosi cha wanajeshi wa Urusi ni muundo wa simu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo iko tayari mara kwa mara kwa matumizi ya haraka kwenye eneo lolote, ambapo kuundwa kwa kikosi cha SOF kama kikundi huru cha vikosi vya wanajeshi wa Urusi kulianza kuchukua sura mwishoni mwa mwaka 2008 wakati wa mageuzi makubwa ya kijeshi yaliyozinduliwa na waziri wa ulinzi wa Urusi aliyefahamika kama Anatoli Serdyukov, ambako uundaji wa SOF ulitangazwa hadharani kwa mara ya kwanza mnamo mwezi Novemba 2010 na naibu kamanda wa kikosi cha ndege aliyefahamika kama Meja Jenerali Alexander Lentsov. Siku ya vikosi maalum vya operation ilianzishwa na amri ya rais wa Urusi Vladimir Putin Februari 26, 2015 na ilijumuishwa katika orodha ya likizo za kitaalamu na siku za kukumbukwa za vikosi vya wanajeshi wa Urusi. Putin pia alisema vikosi maalum vya operation hufanya kazi za kipekee kulinda raia na huongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa kijeshi wa jeshi la Urusi. Aliongeza kuwa, wandugu, ninawapongeza kwa siku ya kikosi maalum cha operation, Putin amenukuliwa hivyo. Kuunganishwa kwa vitengo vya vikosi maalum vya rununu vilivyo na silaha na vifaa vya kisasa zaidi chini ya amri moja imekuwa hatua muhimu katika maendeleo ya jeshi la Urusi na imeongeza sana uwezo wa mapigano wa wanajeshi na kuwezesha utekelezaji wa misheni muhimu, mara nyingi ya kipekee na kwa maslahi ya nchi, kulinda raia na uhuru wa Urusi. Mkuu huyo wa nchi alibaini kuwa watu wa Urusi pia wanajivunia sana kikosi maalum Cha operation na mafanikio yake. Nina imani ya kwamba mtaendelea kusonga mbele mkiboresha ujuzi wenu na kupata ushindi mpya, huku mkiwatetea kwa uthabiti raia wetu na maslahi ya kitaifa ya bara. Nawatakia afya njema na mafanikio tele katika utumishi wenu. Ninawatakia heri wapendwa wenu wote, heri ya likizo, Vladimir Putin alisema au alimaliza kwa kusema hivyo kuhusu kukipongeza kikosi maalum cha operation huko nchini Urusi.